Oje, mimi ni Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani. Bana, tulianza kuona kwamba kupitia kifo cha AKA pamoja na jamaa yake Tibbs walianza kutoa tamko familia ya Tibbs kuhusiana na kifo cha mtoto wao, na kumbuka mara ya mwisho taarifa wao ambao walikuwa wanatoa, walitoa kwamba walikuwa hawajapata taarifa rasmi kutoka kwa polisi kuhusiana na uthibitisho wa kijana wao kufariki, licha ya kwamba walieleza kwamba wamepitia maumivu makali sana mara baada ya kupata taarifa ya kijana wao kufariki mara baada ya kupigwa risasi na bwana AKA, au sio bana? Sasa familia ya AKA nao wametoa tamko kuhusiana na kifo cha mtoto wao. Nadhani pia kuna jambo ambalo hujalifahamu bado kuhusiana na siku ya maziko ya jamaa. Nilidhani nitakuja, nilikwambia pia nitakuja kukujuza hapa, ambapo familia ya rapa AKA ambaye mwenyewe alikuwa anafahamika kwa jina la Kenan Forbes maarufu kama AKA wametoa rasmi ratiba ya mazishi ya kijana wao AKA ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi huko mjini Durban, Afrika Kusini siku ya Ijumaa tarehe 10 mwezi wa pili mwaka huu 2023. Mwana bana, sasa maziko ya AKA yanafanyika siku ya Jumamosi, itakuwa tarehe 18 mwezi huu wa pili, na wanasema maziko yake au mazishi yake yatafanyika faraga, yani hayatakuwa yanahudhuriwa na watu wengi sana. Watu ambao wamepata nafasi ya kuhudhuria mazishi ya bwana AKA ni ndugu pamoja na wafamilia wao ndo wameruhusiwa kuhudhuria mazishi ya jamaa. Lakini pia kitu ambacho nimeona kadri mambo yanavyozidi kwenda, taarifa nyingi za AKA tunazipata pia kupitia mitandao yake ya kijamii, hususan kwenye ukurasa wake wa Instagram na mitandao ya jamaa, ndiko ambako taarifa zinakuwa zinatoka zaidi kuhusiana na taratibu ambavyo zinaendelea. Sasa familia ya AKA imebainisha kwamba shughuli nzima ya maziko itarushwa live kupitia YouTube channel ya marehemu AKA. Kwa hiyo wameona maziko yake yarushwe live kupitia YouTube channel, na sidhani kama kuna watu wengine ambao wanaweza kama wameipata hii nafasi ya kurusha. Hapa nikawa nalileti na lile tukio ambalo alilizungumza Sallam SK Mendes kuhusiana na ile show ya Mandonga ambayo ilifanyika Kenya. Ilikuwa ni pambano la ngumi la Mandonga lililofanyika Kenya, kwamba lilikuwa live kwenye channel kibao za YouTube, lakini pia lilikuwa live kwenye TV, na jamaa anasema kwamba watu wameingiza pesa nyingi sana, alafu nakuta mpiganaji hajapata. Sasa nikawa na relate na hii pambano na hii mazishi ya AKA pamoja na pambano la Mandonga, mazishi ya mwanetu yanarushwa live kupitia YouTube channel yake. Nadhani wengine hawajapata hivyo vibali, lakini baba yake na bwana Kenan AKA ndo alipata nafasi ya kuwa msemaji wa familia, anaitwa Ton Forbes. Yeye anasema sisi kama familia ya Forbes tungependa kukiri upendo mkubwa ambao tumeupokea katika siku chache zilizopita. Kenan hakupendwa tu na sisi kama familia bali na taifa zima. Lakini pia utakumbuka kwamba tuhuma nyingi zimekuwa zinaenda kwa marafiki wa Kenan kwamba wanahusika kwa asilimia kadhaa katika kifo hiki cha AKA, kwamba huenda walisuka mpango, na kuna jamaa mmoja ambaye alikuwa anamtuhumu jamaa yake moja hivi, wakawa wanamtuhumu jinsi alikuwa ametoka akawa anajinyosha nyosha pale nje, zile CCTV camera ambazo zinaonyesha, wakawa wanasema ndo kwa asilimia 80 na zaidi anaweza kawa anahusika yule. Lakini nimeona babake na AKA yeye anasema anaamini pia marafiki wa AKA nao wanapitia maumivu ambayo wao wanayapitia. Anasema Kenan ama AKA atazikwa katika mazishi ya kibinafsi siku ya Jumamosi tarehe 18 mwezi wa pili, na ibada ya ukumbusho wake itafanyika siku ya Ijumaa tarehe 17 na katika kituo cha mikutano ya Sandton saa 9 jioni. Wale wanaotaka kuhudhuria wanaweza kufanya hivyo kwa kujipatia tiketi kwenye tovuti ya Web Ticket. Ibada ya ukumbusho wake pia itaruka mbashara kwenye YouTube channel ya AKA duniani kote. Kwa unaona pia hata jamaa kwenda kuagwa pia kuna tiketi ambazo zinauzwa. Kuna vitu watu wanunue tiketi then ndo wahudhurie kwenye kumwaga mwanetu siku ya tarehe 17 ambayo itakuwa Jumamosi. Licha ya kwamba itakuwa live kwenye YouTube channel yake, lakini pia itakuwa live hata siku ya mazishi kupitia YouTube channel yake. Na babake ametuma pia salamu za pole kwa familia ya bwana Tibbs, Ama Tebello ambaye alikuwa ni meneja wake zamani, ashafanya kazi na AKA, lakini pia alikuwa mshikaji wake, naye amefariki kwa kupigwa risasi ya kifua na walikuwa wanakumbatiana pale pamoja. Lakini baba wa AKA katuma salamu za pole kwa ndugu jamaa na marafiki, lakini ndo taarifa ambayo imetoka ni kwamba mazishi ya jamaa yatakuwa live kwenye YouTube, lakini watu ambao wataenda kuhudhuria siku ya kuaga wanatakiwa kununua tiketi ambazo zinauzwa kupitia web ticket huko South Africa, au sio bana? Nikaona poa, wacha nikujuze hii taarifa alafu tuishi nayo pia na sisi, kwa sababu kuna jambo pia nadhani la kujifunza hapa kwa wasanii wetu Tanzania na sehemu zingine, mambo yakakaa poa kinoma noma. Kuna ngoma ya AKA inaitwa Coffin Song, nadhani ndo track ambayo nikuache uisikilize hapa.